Na kotini. Wacha tupate wimbo kidogo kutoka kwa rafiki yangu, ndugu yangu Mukhisa Kituyi.
Wana Kenya, sikilizeni niwaambieni, hebu ndugu sikiliza niwaambie, wakati Uhuru akaenda, Ruto kakaja mbele, makaleta hasara, kuiba iba uchumi, kuua vijana. Wananchi wote sasa wamekataa, wana Kenya wote sasa wamekataa, wamesema Ruto aende, arute kuweza goi, aende kuchunga kuku, aende kufuga ng'ombe. Mimi nilikuwa naongea dakika 2, lakini nitachukua tu dakika moja, na moja ni mtunuku one of the two young men wenye wana makende tatu katika Senate ya Kenya. Moja ni Sifuna, mwingine ni Onyonka. Onyonka will take my second minute. Nenya khumbolakho lilala liong'ene. Nengenda ne basoreri bano bulubila alekhe yimila. Yimila munju yewefwe khwakana nebweni. Okhalekha wenjekechekere ng'amasika amaiko kenywe tawe. Chikura chichameno chibe mubyama bye bandu befwe. Bano bechenele chichame wabwe. Chokhupimana kamani. Asante.
Haya basi. Haya, tupatie Mheshimiwa Onyonka.
Haya, watu wa Bungoma muko? Nataka kuona kama watu wa Bungoma mnasema one term. One term. Mimi naitwa Mheshimiwa Bikul kutoka Trans Nzoia. Yule mtu ambaye mlisikia walimtuma Ruto akanishika akaniweka ndani Eldoret, Kitale, nikasumbuliwa kwa sababu ya kusema ukweli. Mnanisikia vizuri? Mimi nawahakikishia, mimi nilikuwa Ford Kenya na mimi nilitembea na Moses Masika Wetangula, ijapokuwa kazi ambayo walituahidi na Ruto 30% ya Waluhya ilienda wapi? Sisi tunauliza hiyo swali. Na Mudavadi, Mungu amani wabariki, tutarudi siku zingine. Thank you very much.
Mheshimiwa Onyonka.
Asante sana. Kuna mzee mmoja atajitambua jina.
Harambee. Naitwa Pema kutoka Kasarani, tunasema Murkomen must go. Wangapi wanasema
Harambee! Sitazungumza mengi, nitasema mambo mawili tu. Jambo la kwanza, ningependa kuongea kwa Kizungu na ingine nitaongea kwa Kiswahili. 1 minute Cleo. Wananchi wenzangu, watu wa Bungoma, kwa wale ambao hamnijui, mimi naitwa Richard Onyonka. Mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya Ford Kenya. Now, ningependa kusema hivi, nyinyi ndio tutategemea mbadilishe Kenya. Sisi, mtu kama mimi naweza kwenda kwa TV, nasema hawa watu ni waizi, nasema hawa watu ni wabaya, nasema hawa watu wanaua watoto, nasema hawa watu ni wafisadi, nasema hawa watu wameuza Nzoia, nasema wameuza Mumias. Lakini kila wakati tukisema hiyo, naona watu wanakaa wananiangalia. Hii mambo lazima ikome. If you want a country that is reliable, that takes care of his people, that takes care of his most vulnerable, that takes care of people with disability, that takes care of people from Bungoma, then we must demand good governance and management of state resources. Tunaelewana? The government must stop giving members of parliament positions to employ their relatives. They must stop that with TSC. They must stop with the police. They must stop with the army. And they must stop with what? Prisons.
Ni matajiri sisi ambao tumechaguliwa, tunapewa manafasi ya watoto maskini, tunapea wale ambao ni wa ukoo wetu, nyinyi mnabakia mkiwa fukara. So I am asking you to finish off kubadilisha hii mambo yote. Ruto must, Ruto must. Ukisikia Kalonzo Musyoka, Ruto must. Ukisikia Fred Matiang'i, Ruto must. Ukisikia Cleo Malala, Ruto must. Ukisikia ndugu yangu, rafiki yangu ambaye alikuwa UNIDO, Mukhisa Kituyi, Ruto must. Na Onyonka anasema nini? Onyonka anasema nini? God bless you and take care of this country. You young people, some of us may never live to enjoy this country. Some of us can be killed anytime because of what we are saying. Take this country and lead. Make sure Kalonzo, I mean Kaongo does not mess it. Thank you so much.
Haya, asante kabisa. Sasa haya, Bungoma oye! Bungoma muko? Kabla Riggy G aongee, mimi nimeleta salamu za kutoka kule Kakamega. Mmepokea salamu za watu wa Kakamega? Mimi nataka kuongelesha county commandant, police commandant wa hapa Bungoma. Mimi nasikia wewe umepewa pesa, umeamurisha OCPD na OCS washike vijana wetu hapa wawaingize kule ndani. Mimi ningependa kukuambia kwamba tufate sheria. Hawa vijana ni vijana wanataka kukomboa nchi yetu. Mimi nataka kusema hivi, Bwana County Commandant, kama utaendelea na hii maneno, sisi tutakushtaki wewe kwa niaba yako wewe privately, uende uwajibike kwa hiyo hongo ambayo unapewa na Wetangula, ukuje ushike watoto wetu hapa. Niseme nisiseme, mkora ama muamini jameni? Tuuliza Mudavadi utuuzie chama, akauza ANC. Wakauliza Wetangula tupatie chama yako, Wetangula akasema afadhali abaki na Ford Kenya, lakini Nzoia iende. Sasa sisi tunasema tukitaka tukomboe Nzoia, tukitaka tumalize uongozi wa kuua vijana wetu kila wakati, Ruto must go. Nikisema harambee mnasema nini? Harambee! Swali ya mwisho leo hii hapa Bungoma, mkipewa William Ruto na huyu Matiang'i, mtapiga nani kura? Mkipewa William Ruto na huyu Kalonzo, mtapiga nani kura? Mkipewa huyu William Ruto na huyu Riggy G, mtapiga nani kura? Mkipewa William Ruto na Cleo, mtapiga nani kura? Na swali ya mwisho, mkipewa William Ruto na kondoo, mtapatia nani kura? William Ruto ama kondoo? Wapi watu wa kondoo? Kondoo, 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 kondoo. Sasa tukaribishe Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Bungoma oye! Bungoma oye! Wacha nimsalimie ile uongo ya Kasongo. Msangarire. Msangarire. Mole baramu. Ni muongo si muongo? Watu wetu wa Bungoma. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makazini hi. Makuzo hi. Haya. Haya. Bungoma, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja hapa Bungoma. Bungoma Mnasemaje? Huyu Weta ako na habari kweli? Ati anafuata Kasongo? Ati Weta anasema nyinyi ni watu ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi tumekuja hapa na Justin Muturi, tumetumwa na watu ya mlima pale mlimani, tumefungia Kasongo. Kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Wewe Justin Muturi, hiyo kifunguo ikipotea utajibu hii watu ya Bungoma. Mimi nauliza watu ya Ingo, nataka mfunge hapa Bungoma, mtupatie kifunguo twende naye. Mtafunga? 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 Hiyo kifunguo ya Ingo ipatiwe Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleo Malala, mfungie Kasongo hapa. Mimi mnajua nilikuwa nakaa na Kasongo. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mimi Riggy G na watu ya mlima ndio tulipitisha Kasongo kuwa rais. Kweli ama uongo? Ile shida yote iko Kenya. Mimi na watu ya mlima tunakubali makosa. Mumetusamehea? Mumetusamehea? Kufanya makosa si shida, shida ni kurudi. Sisi hatutarudia hiyo makosa, na sisi tutashikana na nyinyi tufukuze Kasongo aende nyumbani. Harambee! Huyu Kasongo anajigamba ati hata kama amepoteza mlima, amepoteza Ukambani, amepoteza Kisii, anasema hana wasiwasi. Ati wameongea na Raila, amesema kura za Waluhya atampatia. Eh? Itawezekana? Itawezekana? Nyinyi, hi cousins, hi cousins, hi cousins, my cousins, mumeumia siku mingi. Na nyinyi mumeumizwa na huyu Raila. Mnampigia kura kila uchaguzi, anaenda anauza kura yenu, si ndio? Raila ametumia nyinyi vibaya, watu ya Ingo, si ndio? Sisi pale mlimani Kasongo ametutumia vibaya. Sasa wale wametumia Waluhya vibaya, wale wametumia mlima vibaya, wameshikana. Na sisi tumetumiwa vibaya, watu ya Ingo na watu ya mlima, na sisi pia tushikane. Mngetaka tushikane? Let me say to my cousins here in the Mulembe Nation, huyu Raila anaambia nyinyi ya kwamba Elijah Masinde alisema ati uongozi wa Mluhya utapitia kwa Lake Victoria. Hiyo mmejaribu, imekwama. Wacha nimwambie leo mchana, uongozi ya Mulembe Nation utatoka kwa Mlima Kenya. Na tukiangalia vizuri, siku Mwai Kibaki walishikana na Kijana Wamalwa, uongozi ulipatikana, hukupatikana? Siku Kijana Wamalwa alikufa, Mwai Kibaki alichukua Moody Awori, si ndio? Mimi nimekuja kutafuta urafiki na makuzo wetu, na makuzo wetu, mkubali twende hii safari pamoja. Mmekubali twende pamoja? Twende pamoja, twende pamoja. Ya mwisho, sisi tumeketi kama viongozi na tumekubaliana, huyu Fred Matiang'i, huyu Eugene Wamalwa, huyu George Natembeya, huyu Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Man Riggy G, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Swali langu nikiwa Bungoma, tukisikizana ni huyu Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni George Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Na je, wakikubali ni Riggy G mtaniunga mkono? Na wacha nimwambie, Kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe Kasongo, nilikufanya rais wa Kenya, nikaunganisha mlima Kenya, watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Gusii na Ukambani to make sure you are one term president. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo akinidharau, anasema mimi ni mkabila, ati sitokagi Wamunyoro. Sasa niko hapa, hapa ni Kiambu, hapa ni Murang'a, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wewe Kasongo, angalia TV uone wafuasi wa Riggy G Bungoma. Wapi wafuasi wa Riggy G? Harambee! Harambee! Ya mwisho, mimi naomba Waluhya msimame na hii kijana yenu anatishwa, George Natembeya. Huyu kiongozi anaumizwa na Kasongo kwa sababu ya heshimiwe. Amesema Waluhya wasidharauliwe. Mimi nataka kusema amewekelewa makesi uongo. Mtasimama na mtoto wenu? Mtasimama na mtoto wenu? Mimi ya mwisho naomba huyu Natembeya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa wakuje kwa meza tupange Kenya pamoja kwa niaba yenu. Mumekubali? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.